Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, si mnajua leo Nandy ametoa povu kwa Gerald Hando ambaye ameweza kudai saizi Nandy hana ushawishi kwa sababu ameolewa. Ni kitu ambacho kimekwenda viral na mtandaoni kinazungumziwa sana. Tofauti na hivyo pia Baba Levo amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno na akamkera Nandy. Mwisho wa siku Nandy ikabidi amjibu Baba Levo na vita imekuwa ya moto kinoma noma. Hilo limetokea baada ya Baba Levo kushare picha Nandy na kusema punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media itakutoa kwenye focus yako. We ni msanii bora wa kike kwenye hii nchi, ila tangu oleo umefocus kwenye ndoa na mtoto, lazima watu watoe maoni yao. Of course Nandy akapita kwa comment section na kumjibu Baba Levo akisema nikifocus na ndoa yangu kosa liko wapi? Kabla sijaolewa si bado mliniitisha interview za kunitukana? Hebu waulize mabosi zako kwa nini mnaweza kutumia siku 4 kujadili kava langu la simu, lakini mmetoa msanii wa kike hamjawahi kumjadili. Kuna mengine makubwa tu mmekuwa mkifanya. Minakaaga kimya mpaka kupambania nikose vibali vya Nandy Festival Zanzibar, na wewe ulikuwepo. Kuna siku nitaongea. Naomba niache maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishisha na Nandy. Hayo ni maoni au personal attacks? Kwani mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake? Amesema hivyo, lakini akaongeza pia akasema alafu ngoma kali inatoa toka mwaka wa 2018, sio la kushauriwa hilo. Ni povu ambalo amemtolea Baba Levo Nandy akiwa anajaribu kuweka sawa ishu ya yeye kuambiwa amepoteza ushawishi baada ya kuwa amechagua kuolewa na Billnass. Sasa sijajua wao wamechagua kusema hivi kwa sababu zipi, lakini ni kitu ambacho kimemkela sana Nandy na akabidi awajibu kama ambavyo amefanya, na hii imekuwa moja kati ya stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Baba Levo baada ya kuona povu la Nandy linaendelea, akaongeza pia posti nyingine akidai ni ngoma anatarajia kutoa yeye na Nandy, akisema Baba Levo fiti Nandy niacheni, akasema Jumatatu saa 4 ngoma itakuwa wazi. Inawezekana isiwe ngoma kweli, ikawa ni katika moja na mbili za kuendelea kumprovoke Nandy azidi kutema cheche, lakini ni vitu ambavyo vipo viral, watu wanavizungumzia sana, na Nandy ameongea kwa uchungu sana akijaribu kuelezea situation ambayo anaipitia kwa sababu ya kile tu ambacho Baba Levo na watu wa Wasafi wameendelea kusema. Ameeleza fitina mingi ambazo ameendelea kufanyiwa. Anyway, kwa ufupi sana naomba usikilize kile alichokifunguka Nandy kuhusu issue nzima.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerald, yani mtu kama kakaangu Gerald, mi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hivyo. Hivi Gerald, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Eh? Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa.
Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike, msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?